Somo la leo ni somo ambalo linaitwa Je, tuirudie Biblia? Na hili swali limekuja kujibu maswali ambayo yanasumbua watu wengi. Anasema kama Mungu ni mmoja, kwa nini kuna makanisa mengi? Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi, kwa nini tuna makanisa mengi leo duniani? Mengi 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 mengi. Ukichukua madhehebu makubwa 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 yako zaidi ya 240. Nasema madhehebu makubwa. Na ukikusanya madhehebu makubwa na vidhehebu vidogo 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 vingi, wengine ukigombana na mchungaji unaanzisha lako. Kule Marekani kulikuwa na kanisa moja, baba na mama walikuwa wakiliendesha. Haya makanisa mnasikia mega church, makanisa ya watu 20,000, 40,000, 60,000, kanisa moja. Baba alipofariki, mama na kijana wake wakaanza kugombana. Gombana, nani ataongoza kanisa hili? Gombana, gombana. Kanisa likapasuka sehemu mbili. Mama akaanzisha lake, kijana naye akaanzisha jingine. Yaani makanisa ni mengi na mengine yamekuwa ya biashara, hayana chochote, yananyonya watu wa Mungu kwa kuwadanganya. Sasa kwa nini Mungu anaruhusu hivi? Na kila kanisa linasema sisi ndio kanisa la kweli. Roman Katoliki anasema sisi ndio wa kweli. Mluteri anasema sisi ndio wa kweli. Anglikana anasema sisi ndio wa kweli. Methodist wanasema sisi ndio wa kweli. Pentecosti wanasema sisi ndio wa kweli. Tena tunazungumza hata kwa lugha na kulia, sisi ndio wa kweli. Halafu kuna makanisa mengi Afrika yanaitwa Independent African Churches, mengi Afrika, mengi mengi mengi, yamezuka mengi. Unaenda Nigeria, Ghana, sehemu mbalimbali za Afrika na hapa Tanzania ni mengi yanazuka. Mabaptist nao wanasema sisi ndio wa kweli. Wasabato nao wanasema sisi ndio wa kweli. Mormons nao wanasema sisi ni wa kweli. Jehova, mashahidi wa Yesu nao wa Jehova wanasema sisi ndio wa kweli. Sasa nauliza swali leo hii, je, kama Mungu ni mmoja, kwa nini tuna makanisa mengi? Kwa nini? Tuulize msahafu mtakatifu. Je, tuirudie Biblia? Ndilo swali ambalo leo nataka likusumbue. Kwa nini tuna makanisa mengi yamekuwa kama station za mafuta ya gari? Kila kona kuna kanisa. Tena hata sikutaja haya makanisa mengine ya Waislamu, makanisa ya Buddhist, Wahindu, yaani ni mengi mengi. Wengine wanasali Ijumaa, wengine wanasali Jumamosi, wengine wanasali Jumapili. Mpaka watu wanachanganyikiwa. Tusome basi, tuanze na fungu la Wathesalonike ya pili sura ya pili fungu la 10 mpaka 12. Nimekuwa nikiwaambia siku zote, kama liko ndani ya Biblia nitaliamini, na kama halikubaliani na Biblia hilo sio langu. Ndivyo tunavyoingia katika somo hili. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 10 mpaka 12. Na katika madanganyiko yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Fungu la 11. Kwa hiyo Biblia inanifurahisha sana, inasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Fungu la 12. Ili waamini uongo wapotee, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Hiyo Biblia ndivyo inatuanzia somo la leo, kwamba hawa watu wamekubali kufuata udhalimu ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Kweli ni nini? Ni hili neno la Mungu. Biblia ndiyo kweli, ndiyo neno la Mungu. Hakuna kweli nyingine isipokuwa neno hili la Mungu. Ndio Biblia inasema hivyo. Sasa nauliza swali hili, haya makanisa yalianzaanzaje? Mengi namna hii, mengi mengi mengi. Yesu baada ya kufufuka akakwea mbinguni, ameacha wanafunzi wake 12, ameacha mitume wanahubiri Injili kote katika ulimwengu wa siku zile, na tunaona mambo yakaanza kubadilika, amri ya Mungu ikaanza kubadilika. Tunaona historia inatuonyesha vile, tunaona Biblia ikaanza kuwa kama kalamu ya posta. Miaka ya zamani tulipokuwa na posta, unaenda posta, kalamu imefungwa na kamba na mnyororo, unaandika unaiacha pale pale. Na tunaona Yesu alipoacha dunia hii, kanisa likaanza kwenda kombo. Biblia haisomwi na mtu wa kawaida, ikawa kama kalamu ya posta, unasoma unaiachia pale, au kasisi na padre ndio wanaokusomea. Wewe huna uwezo wa kusoma Biblia, huwezi kuelewa Biblia. Kulikuwa na watu peke yake, hakuna aliyejua yote hayo. Mara mafundisho ya kipagani na kishenzi yakaanza kuingia kanisani. Tukaanza kuwa hata na vitabu vya maombi tu, vitabu tunakariri tu maombi, tunakariri maombi, tunakariri maombi, vikaanza kuingia kanisani. Na kanisa tunaambiwa likaanza kupasuka, likapasuka. Sasa ndio makanisa yakaanza kuja mengi mengi mengi, ndio tuna zaidi ya 3,000. Na nitawapatia historia kidogo haraka haraka, na mnifuate, nitawapitisha humo haraka kidogo ili muweze kuelewa. Na inasema hivi: katika karne ya kwanza baada ya Yesu kupaa, kanisa lilikuwa safi, lilikuwa kanisa la mitume. Walifuata mafundisho ambayo Yesu alikuwa amewafundisha. Lilikuwa safi kabisa, halikuwepo na tatizo lolote. Karne ya kwanza. Karne ya pili na ya tatu, mwaka wa 100 mpaka 313, kanisa la awali sasa linaanza kukomaa. Imani iliyopatikana kwa kumwaga damu, yaani sasa mateso. Kanisa la kwanza lile ambalo Yesu aliliacha lilianza kukua, likakomaa. Mara moja tunaona mateso yanaanza kuingia ndani ya kanisa, na walipokuwa watu wanateswa, kanisa ndio likawa linakomaa. Ndivyo ilivyo hata leo, kanisa likiteswa ndio linakomaa. Watu wanashangaa, damu inamwagika, kanisa linakomaa. Ndio hivyo ilivyotokea. Kwa hiyo tunaona Ile karne ya pili, ya tatu, mwaka wa 100 mpaka 313, imani inakuwa, Wakristo wanateswa, damu inamwagika, kanisa linapanuka. Karne ya 4, ya 5 na 6, mwaka wa 313 mpaka 538. Hapa ndipo sasa tunaanza kuona kanisa linaanza kupata matatizo. Wokovu kupitia kwa Yesu uliondolewa na badala yake ulipatikana kwa kufuata matakwa ya kanisa. Kanisa likabatiza upagani na ushenzi ndani ya Ukristo. Maana yake ni nini? Yaani kanisa sasa likachukua upagani, likachukua ushenzi, likaubatiza ndani ya Ukristo. Sasa dini ikaanza kuyumbayumba. Mambo ya upagani yanaingia kanisani, mambo ya ushenzi yanaingia kanisani. Hiyo ni karne ya 4, karne ya 5, karne ya 6. Historia inaonyesha wazi wazi, imeandikwa hivyo. Kanisa sasa, upagani unaanza kuongoza kanisa. Desturi za kipagani ziliendelezwa, kutegemea kitubio kwa ajili ya msamaha kukaingia, kuabudu sanamu, watu wanaenda wanaabudu sanamu. Unakumbuka Biblia ilisema usiwe na miungu mingine yoyote, usiwe na sanamu yoyote ya kuchonga. Sasa karne ya 4, ya 5, ya 6, sasa tunaona sanamu zinaanza kuingizwa ndani ya makanisa. Watu waliokufa wanaanza kuwa sasa watakatifu, wanaabudiwa, wanakuwa sasa kama Mungu, miungu midogo ambayo tunakwenda tunaabudu. Karne ya 4, 5, 6 tunaona hayo mambo yanaingia, na rushwa na hujuma vikaanza kuingia. Sasa wazee wa kanisa wakaanza kuwa na nguvu. Kwa hiyo rushwa na hujuma vikaanza kuingia kanisani. Unahonga kuombewa, unahonga kupata msamaha, unahonga kubarikiwa, unahonga, unahonga, unahonga. Watu sasa, wafanyakazi kanisani wakawa watu wa rushwa na hujuma. Karne ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 mpaka ya 16 kukawa na msukosuko katika Wakristo. Wengine wakasema hapana, hii tunaenda mbali. Sasa wana upagani, ushenzi umeingia kanisani, hii inawezekanaje? Ndio tunamuona sasa mtu mmoja anaitwa Martin Luther, yeye akaanzisha mgomo. Ndio tuna neno linaloitwa Protestant, Protestant, protest, protest, maana yake kugoma. Wakagoma, wakaanzisha mgomo. Huyu Luther akasema hatuwezi kukubali kuwa na upagani katika kanisa la Mungu. Hatuwezi kukubali kuwa na ushenzi katika kanisa la Mungu. Hatuwezi kufanya haya mambo ambayo sasa kanisa linayafanya. Akasema Luther akasema Biblia peke yake. Akasema Biblia ndiyo itakayotuongoza. Biblia ndiyo inayoongoza watu. Wengine wakasema sasa Luther unaanza mambo gani hii? Luther akasema hii mambo ya kuteseka ili uanze kupata wokovu, mambo ya kuungama, tunahonga, tunafanya hivi. Akasema no, mambo haya tunaokolewa kwa imani na wala sio kwa shida shida namna hii. Kununua wokovu haiwezekani. Luther akasema mimi sikubaliani na mambo ambayo yanafanywa kanisani. Viongozi wa kanisa wakasema, Luther, kama utakataa, Luther tutakutenga. Luther akasema Mimi nitasimama imara. Ndio sasa wakamtenga na lile neno protest, tukaitwa sasa, wakaita wote ambao sio Wakatoliki wakaitwa Protestant, watu waliogoma kufuata matakwa ya kanisa la wakati ule, Protestants. Na wao Protestant ni wote wale ambao sio Wakatoliki. Kwa hiyo tuna kanisa la Katoliki upande mmoja na madhehebu yote haya mengine yako chini ya Protestants, wao wa Kristo, Wakatoliki na waliogoma hawa, wagomaji hawa. Ndio unaposikia Mprotestant, wewe ni mgomaji, uligoma. Ulisema Luther alisema kwa Mkatoliki hatukubali kufanya namna hii. Ndio wakatengwa namna ile. Karne ya 17 na 18 hapa tena kukatokea hujuma zikazidi, rushwa zikazidi, makanisa yakarudi kule kule yalikokuwa. Baada ya Luther kupiga kelele, baada ya Luther kusema hatuwezi kwenda kinyume cha Biblia, Biblia peke yake, watu wakamsikia, akapata wafuasi. Lakini karne ya 17 na 18 ilipoingia sasa tena rushwa zile zile alizokuwa anazipigania zikaanza kurudi, hujuma zikaanza kurudi, kanisa likaanza kudidimia. Na kila wakati inapotokea hivi, makanisa yanazaliwa, yanazaliana, yanazaliwa, yanazaliana. Huyu anapokataa, huyu anaanza lake. Huyu anapokataa, huyu anaanza lake, yanazaliana. Ndio sababu tuna mengi. Karne ya 19, 20, sasa kukatokea sauti ikisema tuirudie Biblia. Ikasema lazima turudie Biblia kwa maana saa ya hukumu imekuja. Ilikuja la, inakuja la, imekuja. Kuanzia mwaka wa 1844 ikawa ndiyo sauti Mungu anazungumza kwa ulimwengu wote. Ukisoma katika kitabu hiki nasema hey, hey, mrudie Biblia kwa sababu saa ya hukumu inakuja. Kwa hiyo nimekupa tu historia fupi, sikutaka kuchanganya. Leo ulikuwa katika darasa la history, ungalilipa hela nyingi, nimekupa bure. Hata sitaki sadaka yako, ninakupa bure. Nataka uelewe tunakotoka na tunakokwenda. Sasa kuna swali hapa ambalo ngoja nirudi nyuma, naona nimeshikashika hapa, nishangamka sana. Sawa. Sasa swali linakuja, ni zipi alama za kanisa la Biblia? Tumesoma, historia imeonyesha mambo yameharibika haribika hivyo mpaka sasa tumechanganyikiwa, hata hatujui anayesema ukweli ni yupi. Sasa tunataka kujibu swali hili, ni zipi alama za kanisa la Biblia? Nitakupatia alama hapa za Biblia, unaweza kuziandika ukaenda kuzichimba zaidi. Alama kama 8. Nitakupatia alama 8. Alama ya kwanza, Ufunuo 14 fungu la 12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ishara ya kwanza, Linatunza, kanisa hilo linatunza amri zote za Mungu kwa uaminifu. Ndio fungu hilo la Ufunuo linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amri zote 10, sio amri 9, amri 8, amri 5 au amri 1. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, Yohana wa kwanza 5 fungu la 3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Yaani, alama ya pili, kanisa linalofuata ukweli wa Biblia huu linampenda Mungu na amri zake, na anasema amri zake sio nzito. Ni hivi, yaani kama unampenda Mungu, ndilo fungu linavyosema, ukimpenda Mungu utashika amri zake na wala sio nzito. Mimi huwa nashangaa kama mtu akikupa mfuko wa dhahabu, anakuambia dhahabu hii ni yako, hata ukiwa mzito utang'ang'ana nao tu, kwa sababu hautasikia uzito. Na unapompenda Yesu hakuna uzito, unashika amri zake na kumpenda. Kwa hiyo neno kumpenda na kushika, kumpenda na kushika, sio tu kupenda. Kama nilivyosema juzi, huwezi kusema ninakupenda na hunipikii, ninakupenda hufanyi lolote, unabaki tu kusema nakupenda, nakupenda, na mimi nakufa na njaa. Huo sio upendo. Na ndivyo ilivyo. Kama unampenda Mungu utashika amri zake. Ndilo hilo fungu linavyosema hivyo. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya tatu inasema Yohana wa kwanza 5 fungu la kwanza linasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Alama ya tatu ni kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Huwezi kusema nampenda Mungu lakini simpendi Yesu, nampenda Roho Mtakatifu simpendi Yesu. Wote hawa ni pamoja. Unampenda Mungu na umpenda Yesu Kristo wa Nazareti. Alama ya nne, Waebrania 9 fungu la 28. Waebrania 9 fungu la 28 linasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatoka mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Unaona hiyo alama ya nne, Yesu atarudi tena baada ya kumaliza mambo ya hukumu, mambo yote. Yesu anarudi mara ya pili. Kwa hiyo hiyo ni alama ya nne. Kanisa linalohubiri mambo ya kusema Yesu anakuja, Yesu anarudi, Yesu anakuja, inapiga kelele, kelele kama tarumbeta, amka, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Ndiyo alama ya nne hiyo. Kurudi kwa Yesu mara ya pili unakuwa kama ni wimbo. Alama ya tano. Alama ya tano, Timotheo wa pili 3 fungu la 16. Timotheo wa pili 3 fungu la 16 anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu Mungu, pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ile pumzi, na kwa kuwaonya watu makosa yao, ile pumzi, na kwa kuongoza na kuwaadibilisha katika haki. Sikiliza wewe mtu wa Dodoma na mnaonisikiliza vituoni na nje ya nchi, unaposoma neno la Mungu, ninaposoma neno la Mungu ninakula pumzi ya Mungu. Yaani ninaposoma neno la Mungu ni kama Mungu anapumua ndani ya maisha yangu. Anapumua. Yaani ni kama ninavuta uhai wa Mungu na uvuta ndani yangu. Na Biblia inasema unaposoma neno la Mungu linakurekebisha, linakusaidia, linakuongoza, linakupatia nguvu. Ndiyo sababu tunapiga kelele hapa tukisema njoo upate uzoefu wa nguvu za Mungu. Unazipata kwa namna gani? Unavuta ile unaposoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unapata nguvu. Ninachemka, nasikia kama kuhubiri. Wengine naona mnakaa kama baridi na waua, ha? Ukisoma neno la Mungu hakuna baridi, utatupa na koti. Utasema Mungu, neno lako ni uhai. Ndio maana yake. Naposema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Wow. Mungu mkuu. Mungu huyu ananibadilisha maisha yangu. Yaani nimeona maisha ya watu yanabadilika, yanabadilika, na ninyi wengine hapa ni mashahidi. Wengine mlikuwa walevi, wengine mlikuwa ni wazinzi, wengine mlikuwa hamwambiliki, wengine mlikuwa mnapiga wake zenu. Wanawake pia siku hizi wanapiga wanaume, mlikuwa mnafanya hivyo. Lakini uliposoma neno la Mungu, unabadilika. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Ndio. Nasema litafuata hiyo alama ya tano, litafuata Biblia. Alama ya sita. Alama ya sita. Mathayo 3 fungu la 16. Sikiliza inavyosema. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Yaani ni kama mbingu unavyoona pazia linafunguka, likafunguka, mbingu zikafunguka. Yohana aliyekuwa anabatiza akabaki kutetemeka, anasema hiki ni nini? Nilifikiri ni kumbatiza tu Yesu, kumbe huyu Yesu ni wa pekee. Fungu linasema sauti yaani ni kama pazia lilitoka namna ile. Mara alipotoka majini, tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Yaani alipokuwa anamaliza kubatizwa, mbingu ikafunguka, malaika wakafurahi, Mungu akafurahi, akasema huyo ni mtoto wangu special, nimewapatia. Na hakuwa na haja ya kubatizwa, lakini amebatizwa ili awe kielelezo, ili wanaomfuata nao wabatizwe kama yeye. Yaani ni kama nilivyosema, alibatizwaje? Ukisoma lile fungu anasema alitoka ndani ya maji, akapanda kutoka ndani, akatoka. Sio ule ubatizo labda Yesu alinyunyiziwa, akamnyunyizia, anasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Alitumbukizwa Kama unavyoosha vyombo vyako ndani ya jiko, unachukua sahani, unatumbukiza, unazibatiza. Kama unachukua sahani alafu unazimiminia tu, unasema mke wangu vyombo vimesafishwa, atasema he, baba macho yako wapi? Ndivyo Mungu anavyoona hivyo. Kama umenyunyiziwa maji, kama umepita tu chini ya bendera, sema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umebatizwa. Hujabatizwa. Ni sawa sawa na mtu akienda kuzikwa kaburini, halafu wanazika, wanasema mwacha kichwa kikae juu, jamani, msifunike kichwa. Mtasema huyu ni mchawi, amezikwa. La, huwezi kusema umezikwa na kichwa kiko juu. Wewe piga picha kama makaburi ya Dodoma hapa yote vichwa vingalikuwa vinakaa juu. Wamezikwa? Hapana. Mnanisikia watu wa Bukoba? Kama unazikwa, unazikwa. Watu wa Sumbawanga tunazika, Chunya tunazika. Ndio hiyo maana yake. Unakufa na dhambi na unazikwa na Yesu. Dhambi zako zinazikwa pale, zinaishia pale. Ukifufuka wewe ni mtu mpya. Hunywi pombe, huvuti sigara, hupigi mke, huchelewi shuleni, uko msafi, unampenda mke wako, unampenda mme wako, watu wanashangaa. Unasoma Biblia, unaomba, watu wanasema huyu amerogwa na nini? Wewe unasema nimerogwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa mimi niko mtu mzima. Ukiwa mtu mzima, Mungu amekufufua, huwezi kusema sitaweza kumshukuru. Namshukuru, badilika, ndio maana yake. Hii ubatizo ni nguvu kwa Mkristo. Sasa hiyo ni alama nyingine. Ningaliendelea mengi hapo ubatizo. Na kama nilivyosema, watoto hawabatizwi, watoto wanabarikiwa. Hata Yesu alisema leteni hao watoto nitawabariki, akawabariki. Tunafuata, yani Biblia inasema fuata mfano wa Yesu alivyobatizwa na alivyobariki watoto, kwa sababu watoto hawajui dhambi, hawawezi kusema nimemwamini Yesu, hawawezi. Maana Biblia inasema enendeni mkafundishe. Alafu alama ya saba, miili yake. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 16. Hamjui ya kuwa, Paulo anasema hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Paulo anasema miili hii ambayo mumeumbwa ni hekalu la Mungu. Oh, maana yake Mungu anakaa ndani yetu. Unapokuwa Mkristo, unapompenda Mungu, unamcha Mungu, maana yake sasa hata mwili sio wako. Mwili ni wa Mungu. Na kama sio wangu, Mungu ananipatia maelezo ya kutengeneza ule mwili. Sawa sawa, ukinunua gari, ukinunua Mercedes Benz, wanakuambia hii Mercedes Benz inatumia diesel. Wewe unasema taenda kuweka petroli. Gari haliendi popote. Mungu huyo aliyeziumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu kutoka kwa dongo, alitoa maelekezo ya kutunza ule mwili. Ndio sababu tunasema, Biblia inasema ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hakuna kula fagio. Fagio la nguruwe usile, fagio la shrimp usile, fagio la panya usile, fagio la konokono usile, Fagio, fagio, fagio la sungura usile, usile, usile. Ndio maana yake. Kwa nini? Hivyo vyakula ukivila vinachafua hekalu la Mungu. Halafu ya 8 inasema hivi, mwili mmoja. Nalipenda hili. Mwili mmoja, roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Sema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Haisemi Bwana wawili, imani mbili, ubatizo mbili. Haisemi Bwana watatu, imani tatu, ubatizo tatu. Inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Maana yake ni kwamba Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mungu huyu ndiye anatuambia alama ya 8, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Nimesoma vitabu vyote vya dini, nimesoma vitabu vya historia, nimechimbua, nimechimba, nimechimbua. Hili swali limenichakaza akili. Nimesoma vitabu, nimejaribu kuangalia. Sasa tunapofikia mwisho wa somo hili, nikakuta kwamba hizi alama zote 8 hizi alama 8 nimesoma, nimechambua vitabu vingi, nimekuta kanisa moja ambalo linashika alama zote 8 hizi. Hili ni kanisa la Kiadventista la Kisabato. Linashika amri zote, linashika Biblia yote, linafata kila kitu kama tulivyojifunza leo hii. Nimesafiri ulimwengu wote, nimefika mabara yote, nimetembelea karibu nchi zote 200 za ulimwengu. Ninakuta vitu viwili, ninakuta Fanta na kanisa la Wasabato. Liko kila nchi, karibu zaidi ya nchi 200. Washiriki sasa wanazidi milioni 20 kuelekea 25 katika ulimwengu wote. Hapa Tanzania tuko mamia na mamia na mamia. Yaani hapa Afrika, katika kanda hii ya Sabu Sahara, tuko sasa zaidi ya milioni 4. Ukichukua Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Somalia, visiwa vya Zanzibari, Komoro na vyote hivi ukivijumlisha wako zaidi ya milioni 4. Mungu leo hii anakuita na anasema hata hapa Dodoma wapo. Mupo au hampo? Kama mpo wa Sabato, njoni hapa mbele, na wote wale wanaotaka kujiunga na kanisa hili, njoni mfuate hao, muje hapa tuwaombee. Na hili kanisa litamaliza kazi katika nchi ya Tanzania. Kengele inalia, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Hawa washiriki watakuja, na nawakaribisha wote mtakaotaka kubatizwa Jumamosi, na wale mnaotaka kujiunga na kanisa hili ambalo linafuata alama hizi nilizowafundisha hapa. Nimekuwa hapa nikipiga kelele kutwa kucha kila jioni, Yesu hukomboa, Yesu anakuja, Yesu anasema hukumu imekuja. Anasema watu wangu njoo, Karibu na kuja kuwachukua. Na usisite site, usiruhusu shetani akasema haji. Hayo ni maneno ya Mganda, ni huyo ni bulongo bulongo. Atuhubiri bulongo bulongo, tunahubiri ukweli. Hallelujah. Praise God. Unaona, yaani hujiungi na kanisa kutafuta ukweli. Mnanisikia? Unatafuta ukweli kujiunga na kanisa. Mnanielewa? Huendi husemi nitajiunga na kanisa halafu nijifunze nipate ukweli. Unatafuta ukweli ili ujiunge na kanisa, na umepata kanisa sahihi. Wala usijute, Mungu atakuwa pamoja nao. Hili ndio kanisa linalofundisha kama Biblia inavyofundisha. Mungu na wabariki. Nitawaombea na wale wanaotaka kubatizwa wote Jumamosi mtabaki hapa. Hata wewe ubaki tu, wewe ubaki hapa Jumamosi. Ni kivumbi mji wote wa Dodoma. Hapa ni kituo kimoja, tuna vituo vingi Dodoma. Hapa Jumamosi mstari itakuwa ni mistari, mtaona watu wanabatizwa kutoka kila kituo. Wow. Wow. Yaani nasikia raha. Nasikia raha ya uzoefu wa nguvu ya Mungu. Tuombe Mungu. Umekuwa hapa, umenitumia leo. Ni kweli umenifanya msumari. Watu wako wamesikiliza hili neno. Na tazama, wamesimama hapa. Wanataka kutembea na wewe. Ninawaombea wale ambao ni washiriki wa kanisa hili wa siku nyingi, uwatie nguvu. Wale ambao ni wanyonge, wape nguvu. Wasamehe dhambi zao. Na wale ambao wamejiunga na kanisa hili watakaobatizwa Jumamosi hii, na kule vituoni ninapoomba, kama unataka kubatizwa Jumamosi hii, simama mara moja na wewe ujiunge na kundi hili kubwa. Wote vituo vyote, Burundi, Rwanda, Kenya, South Africa, Zambia, Malawi, kote hata Marekani. Naomba usimame saa hii uweze kujiunga na kundi hili ili uweze kupata uzoefu wa nguvu ya Mungu. Mungu akubariki. Mungu akushikilie. Mungu akupe uzoefu wa nguvu ya Mungu. Na watu wote waseme amina katika jina lake Yesu Kristo.